Hajawahi kutokea kujadiliwa hadharani. Na nakumbuka mimi kidogo eji imeenda, swala la uwezeshaji uwekezaji ulianza na Mheshimiwa Mkapa hayati, na yeye ndo alikuja na sera ya uwazi na utandawazi na uwazi na ukweli, ukweli na uwazi, sera ya utandawazi. Lakini aliingia mikataba mingi ya uwekezaji, hatujawahi kujadili kama huu. Sasa tusimvunje moyo Mheshimiwa Rais kwamba yeye kaamua kutekeleza dhana ya utandawazi. Mimi ni muombe usiwe mkataba huu tu. Pamoja anaona kama kuna changamoto, lakini mikataba yote kuanzia sasa ikija tuijadili hivi kwa uwazi, na jambo lolote likitolewa kwenye kujadiliwa lazima litoke pande mbili. Kwa hiyo wanaosema hapana wana haki yao, na tunaosema ndio pamoja na mimi tuna haki zetu, kwa sababu isingetokea hivyo watu wote kusema hili jambo sawa. Na mimi kama mimi ningeliona jambo hili limekuwa la ukosefu, kama ingetoka afu watu wote tungesema sawa, yaani watu wote tungekuwa kwenye kundi moja, ningeamini hili jambo lingekuwa limefanya nini, limekosewa. Kwa sababu kuna mtaalamu mmoja anaitwa Marehemu Ruge aliwahi kusema kwamba ukiwa unafanya jambo alitokei changamoto na upingwi, ujue unakosea. Yaani jambo lolote lile ukiwa unalifanya ukaona upingwi wala halina vikwazo, ujue uko nako kwenda unaenda polini, watu wanakwambia mwache tukashafeli yule. Lakini kama unafanikiwa lazima watokee, kwa sababu kwenye mafanikio unawakuta watu njiani, wale watu ujio wako wewe lazima wakupinge, kwa sababu ukifika wewe manufaa yao inakuwa hayapo. Kwa hiyo naamini jambo hili lina manufaa, na ndio maana kuna pande mbili, lakini mwisho wa siku kuna pande lazima itashinda, na serikali ni mamlaka, na tumeamini na Mama Dr. Samia Suluhu tumemwamini kwamba yeye hawezi kutupeleka polini. Kwa hiyo sisi, mimi naunga mkono jambo la makubaliano, lakini niseme sasa watu wanaosema hapana, ni shauri tena serikali, kwa sababu limetokea na changamoto, waweke debate au waweke kama kongamano. Wanaosema hapana wakae na vitabu vyao kushoto, na wanaosema ndio upande wa serikali ukae kulia, wapate elimu. Sio sasa hivi kila mtu akijificha chooni huko toileti anajirekodi anatoa. Kama mtu kweli yupo sahihi, tunataka tuone sasa mkutano mmoja mkubwa, wanaosema hapana kaeni kule, na tunaosema ndio upande wa serikali wa utetezi ukae huku, washindane kwa hoja. Sisi wananchi tutajua kwamba hoja gani hapa ni ya msingi, na mwisho wa siku tutatoa. Kwa kuyasemayo, naomba niwashukuru sana waandishi wa habari. Naomba
Sisi pia tutoe angalizo kwa Watanzania wenzetu kwamba tunapojadili, in fact tusitumie demokrasia tuliyopewa vibaya. Sisi watu wenye ulemavu tunawaambia Watanzania wenzetu kwamba sasa demokrasia tuliyopewa ni nzuri, sasa tusiitumie vibaya. Kwa nini tukatukane kwenye mitandao? Kwa nini tusijenge hoja? Kwa hiyo tujengeni hoja na hoja hizo zisikilizwe. Na sisi pia kama alivyosema mwenyekiti, rais alisema unapokuja na tatizo uje pia na ufumbuzi wa nini? Wa tatizo. Sasa na sisi tunakuja pia na mapendekezo yetu kama watu wenye ulemavu kwamba mama afanye nini. Lakini cha msingi kabisa sisi watu wenye ulemavu, baada ya kusisitiza watu wawe tolerance, watu watoe nani, wawe na hoja ya nini, wawe na nguvu ya hoja badala ya hoja ya nguvu, na waache matusi kwenye mitandao. Sisi watu wenye ulemavu hatupendezwi kamwe na matusi yanayoendelea kwenye mitandao. Tunawaasihi Watanzania wenzetu wawe wavumilivu kwenye hili, wajadili bila matusi kwenye mitandao. Tunachoshwa na matusi tunayoona kwenye mitandao. Kwa kweli sio adabu wala sio heshima kwa hicho kinachoendelea kwenye mitandao. Kwa hiyo tunawaomba chonde chonde wanaotukana waache, wajadili hoja. Hiyo ni kwanza. Lakini la pili, tunaomba pia mama, kwa sababu amekusha kuwa mvumilivu na msikivu kwenye hili, basi tunakuja kwenye ufumbuzi wa tatizo hili. Tunatoa ufumbuzi kwamba ufumbuzi mojawapo aliyosema mwenyekiti ni jukwaa la majadiliano. Lakini la pili ambalo tunaona kwamba linawezekana, sisi tunakwenda, mimi ni mtendaji, ni katibu wa baraza, lakini kimsingi nikiliangalia hili swala la bandari lina udhaifu kwenye utendaji. Yaani nasema watendaji wenzangu, makatibu huko, maattorney general wana matatizo. Sasa jukwaa hili linapendekeza kwa mama Kwa sababu mhusika wa mkataba ni Attorney General wa nchi ambaye ni mwanasheria mkuu wa serikali. Tunampendekeza kwamba kwa vile ameshindwa kujitetea kwenye swala hili zima la mkataba, na mkataba unaonekana kweli ni mbovu na mama unampa shida mkataba huu, basi sisi kama watu wenye ulemavu tunasema hivi, Attorney General achukuliwe hatua, kwa sababu kukaa kimya kwa Attorney General wa nchi maana yake ni kuruhusu rais kuendelea kuchafuliwa. Sasa sisi watu wenye ulemavu tunasema Attorney General achukuliwe hatua, ajiuzulu mwenyewe au aachishwe kazi yake ili apewe mtu mwingine anayeweza hiyo kazi. Tuna rekodi mbovu za Attorney General kuanzia huko nyuma, hatutaki kuzisema hapa hadharani, lakini sisi tunamwambia mama, Attorney General ameshindwa kazi yake, tumpe mtu mwingine ile kazi ili atuendelee kutengenezea mikataba iliyo mizuri. Lakini wakati huo huo mikataba hii pia ifanyiwe marekebisho kama alivyosema mwenyekiti hapa kwamba tuangalie wapi wanaishinda. Lakini kama hoja ni hii, basi ikishinda ile hoja kwamba watu wanataka mkataba ufanyiwe marekebisho, ufanyiwe marekebisho ili tuweze kwenda vizuri na nchi yetu izidi kuwa na amani. Mama alikuta nchi yetu ina shida, alikuta wanasiasa wameparanganyika wakati anachukua madaraka. Alivyokuja akaona approach nzuri ni kuanzisha kikosi kazi ili kuleta harmonization ndani ya nchi kwenye masuala ya siasa. Sasa hili na sisi tunamshauri, ndio maana tukasema tunakuja pia na ufumbuzi. Kama imeonekana swala hili linakuwa gumu kwenye maamuzi, kama Attorney General hawezi kutoka, na kama hata akitoka, tunataka tuanzishiwe kikosi maalum kwa ajili ya kujadili nini, ya kwa ajili ya kuchukua maoni ya Watanzania kuhusiana na swala la bandari. Aanzishe tume maalum au kikosi kazi maalum kwa ajili hii, ili sisi wale wote wanaotukana kwenye mitandao wapate mahali pa kutoa presha zao, wakaeleze kule, yaandikwe, yajadiliwe na ionekane kabisa wazi kwamba ni nani mwenye pointi ya msingi ambayo inaweza katutoa kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, badala ya kuachia tu watu wanatukana hovyo hovyo, wengine sijui wala, yani hatuwezi kuruhusu hii hali. Kwa hiyo tunachowaombeni, rais aanzishe kikosi kazi maalum kwa ajili ya kutatua tatizo la nini? La bandari. Na pia kwa wale watakaoonekana wameshinda, basi wapewe haki yao. Tuendelee kuwa na amani ya nchi yetu badala ya kuendelea na hichi ambacho kinafanya nini? Kinachoendelea. Kwa hiyo sisi kama wanajukwaa tunasema kabisa kwamba haturiziki na kinachoendelea kwenye mitandao. Matusi kwa rais sio mazuri, lakini tunaomba rais pia achukue hatua kwa Attorney General, na mwishoni tunaomba kiundo kikosi kazi maalum kwa ajili ya kutatua swala la nini? La bandari. Baada ya hapo, ndugu zanguni, mimi nafikiri